Jinsi ya kukua kiroho. Andiko Petro wa kwanza mlango wa pili na mstari wa pili, Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 hadi 11. Nianze kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako saa ya mchana. Tunalibariki, tunaliinua, tunalitukuza jina lako. Wewe ndiye Mungu kwetu, wewe ndiye Baba. Tunakutazama wewe kwa sababu tunajua maisha yetu yako mikononi mwako. Tunapoyatafakari maneno haya asubuhi ya leo, naomba tusikizishe sauti inayotoka kwako. Sema na baba, sema na mama, sema na kijana wa kike na wa kiume, sema na watoto wetu, sema na watoto wadogo, hata wale wadogo wanyonyao. Baba, tuko tayari kukusikia. Tunaomba ukatufundisha asubuhi ya leo. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu wako wewe mwalimu atusikizishe sauti yako. Baba, tunajikabidhi kwako na tunapokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maneno haya ya Mungu kwenye vitabu hivi viwili. Watu hawa wawili waliandika maneno haya kwenye vitabu hivi viwili vya Wakorinto wa kwanza, Paulo anaandika na Paulo na Petro akiandika kwenye kitabu chake cha Petro. Maneno haya yana uhusiano kama sio 100% kwa asilimia kiasi fulani kwa habari ya kitu ninachotaka tujifunze asubuhi ya leo kwa hizi dakika kadhaa. Nina dakika chache nakwambia nataka niongee. Nitaongea maneno machache, mengine nitaacha, tutakuja kuendelea siku kule mbele tunakoendelea. Kwa nini tunataka tujifunze kwanza haya? Kwa nini tunataka tujifunze kwa habari ya jinsi ya kukua kiroho? Kwa nini tunataka tujifunze? Kwani kiroho kinakuwa? Kwani ikiwa hivi haitoshi? Hapana, haijatosha. Kwa nini? Wokovu si mwisho wa safari ya Mkristo. Kusema nimeokoka sio mwisho wa safari ya Mkristo. Kuokoka ni kipande kimoja na kuendelea kukua na kutunza wokovu ni kipande kingine. Kwa hiyo wokovu sio mwisho wa safari ya Mkristo, bali ni mwanzo. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, tunapaswa sasa kuendelea kukua na kukua na kukua. Sio kukua kwa umbo tu hili tulilonalo kwamba tunaonekana tumekuwa mabonge. Tunahitaji kukua katika roho. Na kukua katika roho, mambo hayo ni mchakato. Kukua kiroho ni mchakato. Na kwa kuwa ni mchakato na ni jambo la kila siku kwenye maisha ya mtu, linatakiwa liwe linaendelea kufanyika. Sio leo limefika ikasema inatosha. Ni mchakato ambao tunatakiwa tuendelee nao katika maisha yetu. Sasa nitaongea kwa habari za maana ya kukua kiroho, sababu za kukua kiroho, hatua za kukua kiroho kibibilia. Hivyo vitu ndio nitakavyoviongea. Ingawa leo naweza nisiongee hivyo vingine, nikaongea kimoja tu kitanitosha kwa leo. Niongee tu maana ya kukua kiroho. Nikiongea maana ya kukua kiroho, nataka nizungumze kwa ujumla ya watu wote tulioko kwenye nyumba hii asubuhi ya leo, bila kujali uliokoka lini, bila kujali umeokoka, hujaokoka, unataka kuokoka, lakini nataka niongee kwa ujumla wake kwa habari ya maisha ya mtu na kwa habari ya ukuaji wa mtu katika kiroho. Kukua kiroho hatuhesabu miaka ya kuokoka. Kukua kiroho hatuhesabu miaka ya kuokoka. Ninapoongea maana ya kukua kiroho, ninaongea hivi ya kwamba kukua kiroho hatuhesabu miaka ya kuokoka, Bali kukua kiroho tunachokiangalia, tunaangalia kwa habari za kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kumjua Kristo. Nikiongelea maana ya kukua kiroho, kipengele cha kwanza ninachotaka niongee, ninataka niongee kwa habari ya kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kumjua Yesu Kristo. Tunaposema kukua kiroho, hatuangaliaji miaka kwamba ana miaka 10 kwenye wokovu, ana miaka 20 kwenye wokovu, ana miaka 30 kwenye wokovu. Hatuangaliagi hicho kitu, bali geji inayopima, kipimo kinachopima kwamba mtu huyu amekuwa kiroho, tunaangalia maongezeko ya maarifa, maongezeko ya neno la Mungu, maongezeko ya kumjua Mungu. Hayo ndiyo yanatutambulisha ya kwamba mtu huyu ni mkomavu. Yawezekana una miaka 5 ndani ya kanisa hili, yawezekana una miaka 10 ndani ya kanisa hili, lakini bado mtoto mchanga, bado unaongea kama mtoto mchanga, bado unafanya kama mtoto mchanga, bado unasikiliza kama mtoto mchanga, bado unajibu kama mtoto mchanga, bado unaomba kama mtoto mchanga. Kwa nini? Bado hakuna ongezeko la maarifa ya neno la Mungu, bado hamna ongezeko la kumjua Mungu, bado hamna ongezeko la mabadiliko ya tunda la Roho kuzaliwa ndani yako. Tunapoongelea kwa habari za kukua, tunaongelea kwa habari za badiliko la tabia za kimungu ndani ya mtu. Naongelea habari za badiliko la tabia za kimungu ndani ya mtu. Mabadiliko hayo ndiyo yanayojenga hoja, yanayojenga sababu ya kuonyesha ya kwamba mtu huyu ninaongea naye yawezekana sio mtoto, ila tutasema tu ni mtoto pale tutakapoona kwamba kuna upungufu ya maarifa ya Mungu, tuna upungufu wa kumjua Mungu, tuna upungufu wa tabia za kimungu ndani yako. Tabia za kimungu tunaziona wapi? Tabia za kimungu tunaziona tunapoangalia kwenye kitabu hiki tunaweza kusoma, tumekisoma sana na leo tunakisoma hicho kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 ukianzia mstari ule wa 22. Wagalatia sura ya 5 ukianzia mstari wa 22, tunaona hapo hayo yanapotokea kwa mtu, tunaona mtu huyu ameanza kukua, tunaona mtu huyu ameanza kubadilika. Kwenye maisha ya mtu wa kawaida ya kibinadamu, maisha ya mtu ya kawaida ya kibinadamu, kuna tabia, kuna muonekano unaoonyesha mtu huyu ameanza kuwa mdada au ameanza kuwa kijana. Ili tujue kwamba huyu ni ameanza kuwa mdada, kanazaliwa kako flat kifuani, lakini siku zinakuja unaviona vinyonyo vinaanza kuja, unasema huyu mwanangu anaanza kuwa mtu huyu. Kijana tunamwangalia tunaona kabesi kana kalikuwa kako kuna haka kanaanza kuwa kakidume humu ndani ya nyumba hii. Kwa nini? Kuna viashiria vinavyoonyesha kukua, kuna viashiria vinavyoonyesha mabadiliko, na mabadiliko hayo yanapotokea yanampeleka mtu kwenye utu uzima, na kwenye utu uzima kunapopelekea mtu huyo anaingia kwenye kuzaa matunda, na matunda yanapozaliwa yanaonekana dhahiri. Lakini mtu huyo anapokuwa mtoto anaongea kama mtoto mdogo. Ndio maana tunaona Clever hapa anakimbia, anatoka kule anaenda kwenda kwa miguu ya babake, anakimbia anamkimbilia mamake, akili zake bado za kitoto. Hatumshangai. Kwa nini hatumshangai? Ni bado mtoto, bado anaongea kitoto, bado anawaza kitoto, bado anafanya kitoto. Na sisi kwenye maisha ya kiroho kuko hivyo hivyo. Unapoingia mara ya kwanza kanisani, unapofanya madudu humu hatukushangai. Kwa nini? Tunajua huyu bado mtoto, bado anaendelea kukua. Lakini kwa jinsi na kadiri unavyoendelea kutembea, ndipo tunapoenda kusema sasa huyu yawezekana akawa ni taira, ana base, bado anafanya vituko, nyonyo zinaonekana, alafu bado anafanya vituko. Huyu lazima huku tumchunguze. Sasa kwenye maisha ya kiroho, tunaposema kukua kiroho, tunaongelea kwa habari ya kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kumjua Mungu na kupokea badiliko za tabia za Mungu zenye tunda la Roho Mtakatifu.
Na tunda la Roho Mtakatifu tunapoliongelea, tunaziongelea tunazozisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ile ya 5 na mstari kuanzia 22 na kuendelea pale, tunaziona tabia za watu waliokuwa. Ninaongelea kwa habari za kukua kiroho. Wapendwa, iko hivi. Haiwezekani tuwepo kanisani miaka 2, 3, 4, 5, 10 na kuendelea bila mabadiliko. Ni kosa kubwa. Pale lazima tutafikiria huku gorofani kuko salama. Haiwezekani tukawa watu wa miaka 5 halafu hatuna mabadiliko. Katoto kanazaliwa miezi 3 4, tunaona kanaanza kushika vitu. Miezi 6 kanaanza kukaa. Miezi 8 9 kanaanza kusimama. Miezi 10 12 vingine vinatembea. Miezi 12, miezi 13, 14 vinaanza kutembea na kukimbia. Kwa nini sasa mimi mtu wa Mungu niliokoka nina mwaka mmoja, nina miaka 2, nina miaka 3, hata kutambaa sina? Ina maana miguu yangu ina matatizo. Ina maana mikono yangu siwezi kushika chochote, ina matatizo. Ina maana siwezi kuelewa jambo lolote, ina maana ufahamu wangu una matatizo. Hapana. Lazima tuangalie tabia ambazo zinatakiwa maongezeko ya maarifa ya neno la Mungu na kumjua Mungu. Ndilo swala la kwanza la kujua kwamba mtu. Tatu, Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwamba kumbe basi tunapoongelea maana ya kukua Kikristo, tunaongelea kwa habari ya mabadiliko ya tabia zinazozaa tunda la Roho Mtakatifu. Kukua kiroho maana yake ni kwamba mtu huyo lazima amefikia kwenye kiwango cha kuzaa au cha kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Na matunda ya Roho Mtakatifu yanapelekea kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kuongezeka kwa habari ya kumjua Yesu Kristo. Hapa tumeona hivi vitu tulivyosoma. Nimesema siviongei sana, somo hili linaendelea, litaendelea kuvidadavua siku nyingine. Lakini tunapoongelea haya, tunahitaji tuyaone haya matunda yanaonekana. Na tunapoona matunda yanaonekana, tunahitaji kumwona mtu anayekuwa kuongeza ushirika wake wa karibu na Mungu. Mtu anayekuwa lazima awe ni mtu anayeongeza ushirika wake wa karibu na Mungu. Bila kuongeza ushirika wa karibu na Mungu kuna tatizo. Kwa nini? Mtoto wa kawaida wa kibinadamu anavyoendelea kukua, kama ni wa kike, utaona anaendelea kusogea kwa mama, anafundishwa kupika na kuosha vyombo. Mtoto wa kiume anavyoendelea kukua, tunamwona anachukua fimbo anaenda kuchunga na babake. Kama ni wa mjini, tutamwona anachukua mwiko anaenda kujenga na babake. Tunamwona anachukua kitu fulani anaenda kufanya na babake. Tunaona mtoto huyu anaendelea kukua. Tunaona mtoto huyu anaendelea maongezeko. Kwa nini? Tumesema hapa tunaona ushirika wa karibu na Mungu. Tunapopokea ushirika wa karibu na Mungu, tunapopokea ushirika wa kukaa karibu na Mungu, tunaona mtu huyu kuna maongezeko ndani yake, na maongezeko hayo yanalenga kufikia mahali fulani. Sio hivi vitu. Tunaposema tunakuwa kiroho, lazima tuwe tuna kitu tunachokilenga, kuwe kuna kitu tunachokitazamia mbele, na kile kitu tunachokitazamia mbele kwamba kitokee, na kitakapotokea kinatupelekea kufikia kusudi la maisha la sisi kuwepo. Hatuko tu hivi kwa sababu tupo. Kuna kusudi ambalo tunatupasa tuwepo. Na kama kuna kusudi linalotupasa kuwepo, ndio maana tunaposema kukua kiroho, lazima maarifa ya kumjua Mungu, lazima mahusiano yetu ya karibu na Mungu yaongezeke. Na mahusiano yetu ya karibu na Mungu yanapoongezeka, tunatazamia tuone nini? Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 13. Waefeso 4 mstari wa 13. Tunaposema tunakuwa kiroho, tunaposema tunaongezeka mahusiano kiroho, tunaposema tunaongezeka kumjua Mungu, tunataka tufike kwenye nini?
Mstari wa 13, Waefeso 4 mstari wa 13. Tunaposema tunakuwa, tunataka tukione hiki kitu kinaonekana kwa mtu. Inasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo kumbe basi, tunapotafuta kukua, tunaposema kuongezeka kwa mtu, tunataka tuone nini? Tunataka tuone kufikia kwenye umoja wa imani. Tunataka tufike kufika kwenye umoja wa imani, kwamba imani yetu tuliyoanza nayo sio imani tunayotembea nayo sasa. Imani uliyoanza nayo sio imani ambayo leo uko nayo. Vile ulivyovijua mwanzo, vile ulivyoviamini mwanzo Mungu anaweza kufanya, leo inatakiwa uamini zaidi ya vile unavyofanya. Unajua, watu wanaposimama mbele na kutoa ushuhuda, watu wanaposimama mbele na kumshuhudia Mungu kwamba amewatendea, ni maisha ambayo wamemwamini Mungu kwenye mambo hayo. Walimwambia kwamba Bwana, kama utanitendea 1 2 3, na Bwana akafanya kwenye maisha yao. Ndiyo kitu ambacho natakiwa tunaposema kwa habari ya kukua kiroho, tunapokuwa kwa kuongezeka kumjua Mungu, kwamba imani yetu ipande viwango. Tunatamani, mimi binafsi natamani imani yangu ipande viwango, imani yako ipande viwango. Ni imani inapopanda kiwango kufanya nini? Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Unamjua huyu Mungu kwa kiwango gani? Unamjua huyu Yesu kwa kiwango gani? Unamjua anaweza lipi na lipi? Unajua lipi kwake haliwezekani? Unamjuaje? Tunaposema kukua kiroho, lazima tuwe na ufahamu. Ufahamu wetu tunaposoma kwenye Efeso hapa, lazima tuwe na uwezo, imani yetu ipande viwango, tuwe na uwezo wa kumfahamu mwana wa Mungu kwa ukamilifu. Unajua, tunapoongea ukamilifu, tunaongea kwa habari kwa kumjua kwa undani, kwa kumjua kwa kina, kwamba Yesu anaweza kufanya nini kwenye maisha yangu. Yesu anaweza kubadilisha nini kwenye maisha yangu? Yesu anaweza akatenda nini? Niishije na huyu Yesu? Nikaeje na huyu Yesu? Nitumikeje na huyu Yesu? Niishije na wenzangu wanaomcha Yesu? Hapa nasemaga hivi kila siku, hili ni behewa la waenda mbinguni. Hapa watu hawa waliokaa humu ndani leo wamekaa na tiketi zao, wanasubiri ile honi pigo ya mbinguni ambayo inaitwa parapanda. Itakapopigwa, watu hawa waliokaa, kila mtu atachukua kimzigo chake, anaondoka kwenda kumlaki yule Bwana mawinguni. Na tunapoondoka kwenda kumlaki Bwana mawinguni, maana yake ni kwamba tunaenda kukaa sasa, tuondoke tuende safari. Kwa hiyo tunaposubiria hapa, wakati yule baba yetu ajaja, ile honi haijapigwa, ile parapanda subiria, au tunaishi naye, tunafahamiana naye na tunashirikiana naye kwa kiwango gani? Hayo ndio maswali ya kujiuliza, kwamba tunapoongea habari za kukua, unajua mpendwa, ni mbaya sana hichi kwamba tumezaliwa kiroho, tuna miaka 3, miaka 4, 5, 10, wengine 20, wengine zaidi, alafu bado hujafika viwango vya kumjua Kristo, bado hujajua viwango vya kujisimamia ya kwamba mimi ninatakiwa niombe kama mimi, mimi natakiwa nije kwenye ibada kama mimi, mimi natakiwa nimwabudu Mungu kama mimi, mimi natakiwa niache uovu kama mimi. Bado uko unataka mpaka uangalie nani anakutazama, nani anakusukuma, nani anakushawishi, nani anakuambia twende kwenye ibada leo, nani anakuambia wahi kwenye ibada leo, nani anakuambia mama kazana, mama. Tunapokuwa watu wazima tunatakiwa, Paulo anaongea pale anasema, nilipokuwa mtoto mchanga na aliongea kama mtoto mchanga, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimeyabatilisha yale ya zamani kwa kuwa nimekuwa ni mtu mzima. Tunapoongelea habari za kukua kiroho, wapendwa, nataka kila mtu awe na mtizamo wa kupokea badiliko kupokea badiliko na kupokea tabia za kiungu ndani yake. Na tabia za kiungu nitazidadavua siku nyingine, hizi nilizokuwa nimezisoma hapa nitaziongea siku nyingine, ya kwamba tunapokea badiliko za kiungu zenye tabia ya tunda la Roho, Zenye uvumilivu, zenye utu wema, zenye kiasi, zenye kustahimili, zenye kumjua Mungu na kumtumikia Mungu mtu binafsi. Kama hatujafikia viwango vya kumtumikia mtu binafsi, kumtumikia Mungu kama yeye, mpendwa, bado wewe ni mtoto tu. Kwa hiyo bado ni clever tu. Kwa nini? Utarudi tu unakimbilia kwa mama miguuni bila kujali chochote. Kwa nini? Bado ufahamu wako haujakaa, bado mawazo yako kama tulivyosoma bado yanawaza kitoto, bado yanawaza kama mtoto mchanga, bado una kauli kama za mtoto mchanga. Maana watoto wachanga wakiambiwa jambo atakasirika. Kama una makasiriko, hapa tumesema kuna kuvumilia, kuna kustahimili, kuna kuvumiliana. Kama bado huna uwezo wa kustahimili, bado unaweza kuambiwa kitu na mtu ukaonywa kwa tabia mbaya, bado ukachukulia hatua ya makasiriko. Makasiriko maana yake inaonyesha kwamba bado kuna utoto ndani. Maana yake inaonyesha bado hujakuwa bado. Maana sisi tunasema tunapokuwa watu wazima, tunaanza kula vitu vya kiutu uzima, tunaanza kutambua mambo, tunaanza kukaa kama watu wazima. Lakini ndipo maana Peter akatuambia, Petro akatuambia kwamba kama watoto wachanga tuliozaliwa leo yatupasa tuyakulie maisha haya. Na tunayakuliaje? Ni pale tunda la Roho linapozaliwa ndani yetu. Na zaidi ya tunda la Roho linapozaliwa ndani yetu ni pale tunapofikia umoja wa imani wa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lazima tuwe na uwezo wa kumfahamu sana mwana wa Mungu, na sio kumfahamu sana tu, na kuwa hata kuwa wakamilifu na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu. Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu sio jambo dogo. Ni jambo la mtu aliyeamua kusogea hatua. Ni jambo la mtu aliyeamua kutembea. Ni jambo la mtu aliyeamua kwenda mbele zaidi. Na ili tuende mbele zaidi, tunapoongelea kwa habari za maisha haya ya kukua Kikristo, nataka nikwambie hivi, lazima tunda la Roho liwe limezaliwa ndani yetu. Yoyote aliyekuwa, lazima tunda lionekane. Na tunda linaonekanaje? Linaonekana haya niliyosema, ingawa sijasema kwa ufasaha, lakini haya ninayoongea kwenye kitabu cha Galatia sura ya 5, 22, 23 ni ya watu wakomavu, ni ya watu wazima, ni ya watu ambao waenda mbinguni, watu ambao warudishwi nyuma na dunia, watu waliojikana, watu walioamua kumtumikia Mungu, watu walioamua kuishi maisha matakatifu. Una umri gani kwenye maisha yako ya kiroho? Je, bado unasemi kama za mtoto mchanga? Bado unafanya kama mtoto mchanga? Tumesoma hapa tuliposoma. Bado unafanya kama mtoto mchanga? Bado unawaza kama mtoto mchanga? Huyu anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Je, bado unafikiri kama mtoto mchanga? Bado unawaza kama mtoto mchanga? Bado unafahamu kama mtoto mchanga? Hapana. Kama tumetoka kule, lazima sasa tuende kwenye kituo cha kipengele cha pili. Kama watoto tuliozaliwa sasa, tutamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili tupate kukulia wokovu. Na kukulia wokovu nimesema ni hivi, maana yake nimesema kukulia wokovu maana yake ni nini? Ni kujenga mahusiano yetu ya karibu na Yesu. Tunapofikia kwenye viwango vya kujenga mahusiano yetu ya karibu na Yesu, maana yake ni kwamba tumesogea hatua mbele. Tunapoongezeka kwenye maarifa kulijua neno la Mungu, tumesogea mbele. Tunapozaa au tunapoishi kwenye tunda la Roho, tumesogea mbele. Mchana wa leo uko kwenye kiwango gani katika ukuaji? Uko kwenye kiwango gani katika ukuaji? Tunapoongea haya wapendwa, tunatamani tusije tukabaki nyuma. Tunapotembea miaka inapoenda tuliokokea ilingane na tabia zetu tulizonazo katika Mungu, ilingane na maisha tulionayo katika Mungu. Italinganaje? Ni pale tutakapomjua Mungu wetu kwa kina, ni pale tutakapomfahamu Mungu wetu kwa kina, ni pale tutakapoishi tukamfahamu sana mwana wa Mungu na imani yetu ikaongezeka ikafikia kimo cha utimilifu. Itafikiaje kwenye kimo cha utimilifu? Itafikiaje kwenye viwango vile? Ni lazima tunda la Roho liwe limezaliwa ndani yetu. Na tunda la Roho litazaliwaje ndani yetu? Ni pale tutakapokuwa tunachukua hatua ya kujinyenyekesha, ya kumtafuta Mungu kwa bidii zote, ya kukesha na kuomba, ya kutafuta uso wa Bwana, Ya kulitafuta neno lake, wa kuliishia neno lake, wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na maisha yetu tunapoyaweka rehani kwake. Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kumwacha mtu na wala hawezi kutuacha, ili mradi tu tuwe tuna nia, tuwe tuna nia, tuwe tuna shauku ya kusogea mbele. Na shauku ya kusogea mbele inatokea tu kwa wale watu walioamua kumlingana Yesu, wale watu walioamua kukaa sawasawa na Yesu, wale watu walioamua kwamba siku ile parapanda itakapolia wawe ni mmoja wa wale watu watakaomlaki mawinguni. Najua wewe ni mmoja wapo watu walioamua vile, na kama wewe ni mmoja wapo, kinachotakiwa hapa ni kuongeza viwango. Kinachotakiwa hapa ni kuongeza kiwango cha maarifa ya neno la Mungu ndani yako. Hicho ndio kinatakiwa. Ongeza, ongeza, ongeza maarifa ya neno la Mungu ndani yako. Kinachotakiwa hapa, ongeza kumjua Mungu ndani yako. Kinachotakiwa hapa, ongeza au chukua hatua ya mabadiliko ya kuzaa tunda la Roho ndani yako. Tunda la Roho tumelisema kwenye kitabu cha Wagalatia, tutalisema vizuri kwenye kipindi kinachokuja, siku zingine zinazokuja za mbele. Lakini je, una mpango wa kukua? Una nia ya kuongezeka? Una nia ya kubadilisha maisha yako? Una mpango wa kuufikia umoja wa imani? Una mpango wa kumfahamu mwana wa Mungu kwa kina? Una mpango wa Mungu kufikia hata kuwa mkamilifu, kufikia cheo? Sababu za kukua kiroho. Lakini leo nataka tuangalie, una mpango gani katika ukuaji wako? Una mpango gani kufikia ukamilifu, hata kufikia kwenye cheo? Sababu za kukua kiroho. Lakini leo nataka tuangalie, una mpango gani katika ukuaji wako? Una mpango gani kufikia ukamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Tuna mpango gani? Lazima tutafute kila namna kuongezeka kwa maarifa katika kulijua neno la Mungu, kuongezeka kwa maarifa katika kumjua Kristo, kuongezeka, kupokea badiliko la tabia za tunda la Roho katika maisha yetu. Tukifika kwenye viwango vile, tutakuwa watu fulani, litakuwa ni kanisa fulani. Kwa nini? Hutasukumwa na mtu. Maisha yako yatakuwa yanajitegemea. Maisha yako hatamwangalia mtu. Maisha yako hataangalia nani yupo. Maisha yako hataangalia kanisani nani ameenda leo. Maisha yako hataangalia nani anafagia leo. Wewe utafika, utafanya kinachokuhusu wewe na unaondoka. Utafanya kinachokuhusu na hutauliza kwamba leo nani anaenda nani haendi. Hutakuwa na swali hilo. Nani anahubiri leo? Hutaangalia nani mhubiri wa leo, ila utakuja kwa sababu kiwango chako cha kumjua Mungu ni kikubwa. Mchana wa leo, tamani Mungu akupe nguvu, tamani Mungu akupe uwezesho, tamani Mungu akupe mpenyo wa kujua ya kwamba unahitajika katika kumjua Kristo. Unahitajika kuongezeka, unahitajika maongezeko, inahitajika lugha zako zibadilike, inahitajika lugha zangu zibadilike, lugha za kitoto, lugha za kichanga, fikra za kichanga, fikra za kitoto zihame, niende kwenye utu uzima. Leo asubuhi nataka tumwambie, nibadilishe, nitoke kwenye kusema kitoto. Tuache kusema kitoto eti wapendwa, tusiwe tunasema kama watoto wadogo. Tumwambie Bwana tubadilishe, tusiwe na ufahamu kama wa kitoto. Paulo anaongea hapa, anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, lakini tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Na leo anawaza mambo mengine. Na leo asubuhi sisi tumwambie Bwana, nataka kubatilisha mambo ya kitoto, nataka kubadilisha mambo ya zamani, nataka kubadilisha tabia za zamani, nataka kubadilisha mambo ya zamani, nataka nikuangalie wewe Yesu. Asubuhi ya leo Mungu anaenda kutuhudumia, anaenda kutuhudumia eti, lakini cha msingi una nia ya kubadilisha. Lakini kama ukiviona vinapelea, leo ni asubuhi nzuri, unamwambia Bwana, ninahitaji niongezeke kukujua wewe, ninahitaji niongezeke kukujua wewe. Mwenzetu Yohana aliongea kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 20, aliongea akisema, Bwana wewe uongezeke ili mimi nipungue. Tunatamani Mungu aongezeke ndani yetu. Tunatamani Mungu awe mkubwa zaidi ndani yetu. Tunatamani Mungu aongezeke ndani yetu na sisi tupungue. Leo asubuhi kila mtu anatakiwa aende mbele za Bwana amwambie Mungu, ninahitaji Bwana ongezeko, ninahitaji Bwana badiliko, ninahitaji Mungu kukua, ninahitaji nikue, nisidumae, na kudumaa ni mbaya sana.